Mtakatifu 24 tukianzia pale 29 hadi 44. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua lilitatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano: tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yukaribu milangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. 44 na mwisho. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Na hili ndilo neno la Bwana.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 10. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 10, ambaye kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa na kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Hili ndilo neno la Bwana.
Ni hakika pekee jina lako Yesu limetukuka, lenye uwezo mkuu.
Hata katikati yetu Bwana tumeliona likifanya makuu. Nasogea mbele za uwepo wako majira haya Bwana, tukiomba tunapokaa mezani mwako kusikia kutoka kwako. Baba, neno lako liachilie Bwana likanene nasi, ili Baba maisha yetu yakapate kibali mbele za uwepo wako. Mikononi mwako tunajiachilia majira haya, nena nasi kwa kuwa Bwana tayari kusikia na kwamba Bwana ukatujalie kutenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Barua ya Paulo kwa Wathesalonike mlango wa 5, barua ya 5 katika Wathesalonike wa kwanza kuanzia fungu la kwanza. Katika wakati huu Mungu ameona ni vyema atukumbushe kuhusu ujio wake. Hakika tumekuwa tukisherehekea kuhusu kuja kwake, kuzaliwa kwake, na akaona ni vyema atukumbushe kwamba yeye atakuja kama mwivi ili tujitayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maneno haya Mungu ameona ni vyema hata katika ile sehemu ambayo tumesoma Yesu akiwaambia wanafunzi wake wajitayarishe ya kwamba yeye atakuja kama mwivi. Sasa hapa tunakumbushwa kwamba yeye pia hajui muda wa kuja kwake, wakati wowote anaweza kutokea. Kwa hivyo nimeulizwa niongee na kanisa ya kwamba wakati huu si wakati wa kuwa na utepetevu, wa kuzubaa, wakati kuwa na ulegevu na kuzama katika dhambi, kugeukia maisha ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu zaidi. Kila siku tunayekirimiwa, basi ni vyema kutafuta uso wa Mungu, tukijua kwamba wakati wake umekaribia. Wakati wowote itakapotangazwa kwamba muda umeisha, basi Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake, anataka apate kanisa ambalo halina waa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuokoka ni kwenda mbinguni, basi siku ile ulipookoka, kesho yake ama baada ya kuokoka ungeenda. Yaani kama wokovu ingekuwa kama kifo, ingekuwa tofauti. Yaani baada ya kuokoka tu unanyakuliwa unaondoka, ingekuwa heri. Lakini wokovu ulipokufikia, kumbe kuna muda, kuna safari ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika safari hiyo mambo mengi yanatukia. Kuna watu waliambiwa kwamba ukishaokoka baada ya kusamehewa dhambi zako basi imeisha. Ni kweli unaposamehewa imeisha, lakini kama bado uko duniani hapa, yamkini yawezekana ukawa na hasira, yamkini yawezekana ukawa na chuki, yawezekana ukawa na dharau ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza tokea ya kwamba vazi lako likachafuka. Na tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wake Yesu, anakuja kulichukua kanisa ambalo halina mawaa, halina uchafu. Je, kama kutakuweko na kubeba hali, yawezekana uko kanisani, lakini umebeba hali, umebeba mtu, umebeba uzito, yaani umejibebea, badala umpatie Yesu akubebee, umebeba. Kuna machungu, kuna maumivu. Kila ukiamka unasema jameni, mtu huyu angekuwa ameondoka ningesikia raha sana. Na ni mwana wa Mungu anayeenda kanisani, amebeba mizigo juu yake, hataki kusamehe, hataki kupatia nafasi Yesu afanye kazi yake ndani yake, ila yeye ndio amehusika kubeba mizigo hiyo. Yamkini inapoenda mpaka mwisho, kama umebebana mwenyewe, basi neno la Mungu linasema kwamba atasema wale wako sikujui, wewe mtenda maovu. Yaani kama umebebana, ni kwamba hiyo unayobeba imeambatanishwa na wewe, hautapata nafasi mbele ya Mungu. Lakini amekuja tuhurumiwe, tupate kibali. Unapojipata kwamba hakika umeondoka kando, imetokea kwamba umemtenda Mungu dhambi, usibebane. Jua lisichwe kabla hujanyenyekea na kutubu mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakamilika, bado tuko duniani, tunazo vita. Waweza kukosewa kukasirika nyumbani, waweza kukosewa na mwenzako, waweza kukosewa na mtoto, ukajaa hasira, lakini usiibebe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili wa Kristo uweze kupatikana bila waa, bila kosa. Yesu alikuja kuihukumu dhambi. Yesu amekuja ili kanisa lake analoliandaa Lisipatikane na makosa wakati anapokuja. Lakini safari ya mtu binafsi, amelifilia kanisa kweli, lakini wengi hujichafua. Hivi majuzi tumekuwa tukipata revelations zingine, hata wachungaji wameasi njia, watumishi wa Mungu wameasi njia, wanaenda kwa ibada za waganga na wachawi ili wapate nguvu. Unaona how serious it is. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu walioitiwa nuru wanaikengeuka nuru, wanapata giza tena. Naongea hivi nikipata msisitizo ya kwamba ni vyema kuangalia mavazi yetu tunapoelekea katika safari ya imani. Kuiangalia mavazi yetu yasiwe na uchafu. Isije ikawa tunasifu tumemuona Bwana, tumemuona Bwana, alafu anapokuja isemekane hauko ama siko, itakuwa si sawa. Hata mmoja wetu asikosekane kwenye neema hii. Imefunuliwa neema hii, inatufundisha neema hii ya Mungu inatuonya, neema hii ya Mungu inatutengeneza kwa ajili ya ujio wake mara ya pili, ya kwamba kanisa, ya kwamba wewe na mimi ambaye ndiye hekalu la Roho Mtakatifu tusipatikane na uchafu wowote. Haleluya. Ya kwamba maisha yetu yakapate kutengenezwa. Mungu ametujalia mwaka mwingine ili akazidi kututengeneza kwa ajili ya ujio wake. Yamkini ni wakati wowote parapanda inapopigwa. Wengine wanasema na siku zote inasema, hata kina Paulo alipokuwa anaandika aliwaambia wajitayarishe. Yamkini neno la Mungu lasema miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 1000 kwake Mungu ni kama siku moja. Hebu tazama ukuu wa Mungu. Kwa sababu huko basi ujio wako, neno hili likufikia kwamba inakupasa ujiandae. Inakupasa ujitayarishe. Inakupasa kuyafunua, kuyaweka wazi maisha yake Mungu, maisha yako mbele ya Mungu, ukapate kibali. Haleluya. Kama neno alivyosema, katika ufalme wa Mungu hakuna yule ambaye anakukaa tu. Kuna kazi ambayo Mungu amekuitia. Katika mwaka huu ambao amekukirimia, wengine wameondoka, lakini wewe umejiona. Wakati mchungaji aliposema tutafakari juu ya mapito yetu na tutafakari juu ya ukuu wa Mungu, nikatizama maisha yangu pale nimepitia, mengine nikaona yananimaliza, lakini hapa nipo sahihi, Mungu amenibeba. Haleluya. Ni utafakari uzuri wa Mungu. Mungu ni mkuu mbele yangu, ataendelea kuwa pamoja nami na kunipa kibali. Ukuu wake unazidi, haijalishi imepangwa gani mbele yangu, najua nikali na Mungu nitauona uweza wake. Haleluya. Mbele yangu iko nzuri kwa sababu Mungu yupo pamoja nami. Amen. Mbele yangu iko nzuri kwa sababu huyu Mungu ananipangia mazuri, atakuwa pamoja nami hata mwisho. Fungu la 6 nasema hivi: basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe kwa kuwa na kiasi. Maana walala usingizi hulala usiku, pia wana wale wao hulio usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo na chepeo yetu ya tumaini la wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siri hapa ni kukesha. Mtu anayekesha anahakikisha kila wakati anajiangalia. Anayekesha anajipima na mizani ya Mungu. Anayekesha anajiandaa katika kutafuta uso wa Mungu. Anayekesha anajua kuna asubuhi inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Anayekesha anajua kuna asubuhi ambayo inakuja. Yaani wakati wa usiku kunakuwa na giza, lakini unapokesha moyo wako ukiwa wazi, moyo wako ukiwa umeuandaa katika kumngoja Mungu, basi inapokuja dhambi, inapokuja uovu, unajua hapa si kwangu. Amen. Ile nuru ya Mungu inakuangazia na inakuonyesha kwamba hii si yako mwanangu. Ile nuru ya Mungu ambayo imeifunua ndani yako inakuonyesha kwamba wewe si wa kuangamia, wewe ni mwana wa mchana, si wa kuangamia. Mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii si yako iondoe, basi ukamrudie Mungu na unapata kibali. Sisi wana wa giza, wenye giza kupanga uovu, lakini sisi tumepangiwa mambo ya nuru. Kwa hivyo katika mwaka huu basi tukaweze kuyafanya ya nuru ambayo Mungu amekusudia tukaweze kuyatenda. Katika fungu la 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu ili na tuishi pamoja naye, kwamba tunakesha ama tunalala, basi farijianeni kujengana kila mtu na mwenzake vile kama mnavyofanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuja ili tukaweze kuwa na wokovu, na wokovu huu ni kwa ajili ya kutuandaa. Au kuokoka bure, umejiandaa kwa ajili ya wokovu. Na nimesema kama ingekuwa wokovu siku ile umeokoka basi tayari unaondoka, ingekuwa heri. Na kwa sababu uko duniani hapa, haya budi kuja ya kukufisha moyo, hana budi kuja ya kushusha imani, lakini mwana wa Mungu, jitahidi katika kukesha na kutafuta uso wa Mungu. Yesu amekuja ili tuweze kupata wokovu, ili tukaweze kukombolewa, ili tukaweze kupelekwa. Mruhusu atupeleke mbinguni tukizidi kuishika, kuliangalia vazi letu. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu aweze kuangalia mavazi yetu, tumruhusu. Juzi nimekuwa nikiangalia kioo, Mungu akanikumbusha kitu. Unapojiangalia kioo unajiona vile ulivyo. Biblia inasema kwamba, nikasoma neno ya kwamba unapojiangalia katika neno unajijua vile ulivyo. Usibaki vile vile. Unapoona kuna doa basi rekebisha. Amen. Unapoona kuna doa, kuna uchafu, rekebisha. Una jukumu. Hata kuja mtu kukuwekelea mkono kuondoa hiyo dhambi, ni wewe mwenyewe uchukue nafasi kwenda mbele za Mungu. Madhabahu ya Mungu yako wazi. Amen. Madhabahu ya Mungu yamekwisha funuliwa kwa ajili yetu. Neema ikafunuliwa ili kutufundisha kuondokea dhambi, na neema hiyo inatuongoza katika kutafuta uso wa Mungu. Ni vizuri unapojipata kwamba kumeingia uchafu, mara hiyo hiyo usiache jua lichwe, mrudie Mungu. Amen. Lioshe vazi lako kwa damu ya mwana kondoo, lipata bubujiko kwa msamaha wa dhambi, ili majira Bwana Yesu anapokuja upate nafasi ya kuingia mbinguni. Ni vyema kujiandaa katika kuiangalia mavazi yetu. Amen. Mwaka huu Mungu ametujalia kuyatizama mavazi yetu, kuyatizama kama kuna lolote ambalo si la kupeleka mbinguni, basi Mungu alikumute liondoke. Mungu aliondoe tupate kibali, ili inapopigwa parapanda kwa mfano kwa ghafla, because aliposema ni wakati wowote inaweza pigwa hata leo. Tumepita wakati wa sherehe, alafu ipigwe parapanda, labda umejichafua kwa kuudhika, haitakikani tukakosa nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tujiandae kama kanisa na uwezo wa Mungu utakuwa juu yetu. Asubuhi ya leo nakusudia kunena haya na naamini ya kwamba kanisa litajiandaa. Usikubali kubaki na doa, usikubali kujichafua, usikubali kuikosa nafasi yako mbinguni. Iwe bure kuona utukufu wa Mungu hapa, alafu ufike pale uambiwe sikukujua. Hapana, nastahili Mungu akatujue. Anatujua kwa binafsi. Sasa ni wewe mwenyewe uende mbele za Mungu daima kujifunua maisha yako. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, moyo wangu wazi. Weka moyo wako wazi mbele ya Mungu na utapata kibali kwa utukufu wa Mungu. Barikiwe jina la Bwana. Asante.